Hapa bora sasa. Maana huyu alikuwa kama mzigo. Anifanya nikonde wakati maisha yangu yenyewe usingo haya. Yaani kwamba siko tofauti na yeye sasa. Nipo single lakini nakonda. Kwa nini sasa? Aende tu. Acha aende tu. Hata kama ni urafiki sasa, urafiki wa mimi kuwa nakonda, afu jitu lina familia kabisa huko, linakuja kuwa tena mzigo hapa. Hapana kwa kweli. Maisha si hawezi. Bora aende, mimi nibaki nitwange maisha. Alimwambia nani akurupuke. Mtu anataka kuniumiza kichwa bure kwa kufikiria hapa maisha yaendaje. Yaani bajeti yangu mimi ilikuwa kuna muda nipige pasi, lakini kwa kuwa yeye yupo nagaramia. Tena yeye mtu mwenyewe mmoja, lakini bajeti anakula ya watu watatu. Hapana kwa kweli. Na muda si mrefu naenda huko kwao. Nijue kinaendelea nini kwanza.
Haiwezekani jitu nalishauri kavyo unapigia mbuzi gitaa. Tena hata bora mbuzi beberu kabisa. Mtu namshauri fanya hiki, mambo yaende, hasikii. Fanya hivi hasikii. Hapana kuja kwangu kuwa mzigo. Hapana kwa kweli. Kwa hilo bora tugombane tu. Haiwezekani mimi sijakurupuka, yeye kakurupuka kufanya mambo yake, sasa hivi msalaba uje kwangu. Na aende kwa kweli. Siwezi kuvumilia ujinga mimi. Ila jamaa yangu naye alijichanganya, mke mwenyewe bomu, babake ndo kabisa. Tena na baadaye nitakuja niangalie kama kafika kweli kwake. Maana ile nyumba ni moto. Mimi mwenyewe nashukuru Mungu nipo single hivyo kama mshikaki mmoja hivi. Lakini madida bidi nene nikaangalia. Unaweza ukakuta kaenda kwingine, madai naitwa na polisi huko. Nikatoe nani ushahidi sijui. Wanasema sijui ushahidi sijui ushirikiano. Umo umo tu.
Aha, mambo ni yale yale, hakuna mageni. Na yeko komwe lako ni lile lile, wala sio geni. Kulishughulisha uwezi. Kwa mimi nisipokuja unaweza ukafia njaa humu ndani, si ndio?
Baba, si wakati umeondoka mimi nilikuwa nakula mawe. Hivi unanionaje wewe mwanaume? Unaona mimi nimekaa kimlendemko mlendemko eti mpenda mseleleko. Na kwa taarifa yako toka umeondoka nilikuwa naishi na nakula na maisha yanaendelea.
Na kweli ulikuwa unakula mawe. Maana naona komwe limeongezeka kidogo. Ulikuwa unasukia hapa mbele, sasa hivi misuko imegeukia nyuma huku. Naona kidogo umekuwa tena baadaye unenepe leo umekonda. Nadhani mawe yamekuja kuongezeka kwenye mifupa sasa.
Hayo ndio nayajua akilini mwako. Mambo ya msingi mambo ya hovyo hovyo tu kufikiria hovyo hovyo ndio unaojua. Komwe komwe nini ndio unayafikiria maendeleo.
Aha, basi sawa binti Komwe mwaza maendeleo. Na uniambie sasa, kipi ulichokifanya cha kimaendeleo cha kutofautisha kati ya wewe na mimi unaosema nawaza mambo ya ovyo?
Aha, ndo uchangamshe sasa hilo bichwa lako na macho yako yaone. Ni kipi ambacho ulikiacha na ni kipi ambacho umekikuta huku kiacha.
Haya, labda umefanya nini sasa? Umepaka rangi nyumba, umenunua makochi mapya, umefanyaje? Mimi nachoona ni hilo komwe tu ndio limeongezeka.
Baba, utakalia kuona hilo hilo komwe, maana naona si akili yako ninavyokutuma. Ukishatoka ukivuta mibangi yako unakuwa uone chochote zaidi ya komwe.
Kwani uongo? Yaani hapa mimi nikikuangalia ni komwe tu ndo unaoliona, lakini vingine basi hamna chochote. Mtu mwenyewe ndo hivyo, pasi ya umeme, mwembamba, msuko mmoja kila siku, komwe lenyewe ndo kama hilo tena. Una kipi sasa cha maana we?
Yaani mimi mwenyewe nawaza ukija upepo wa ghafla hapa si unakupuliza unarukia huko. Mtu mwenyewe huna lolote, mnyo mmoja. Sura yenyewe huna, mimi mwenyewe nakusitiri stiri tu hapa mjini, unaonekana unaishi na mtu wa maana, alafu unajitia kiburi sasa hivi wewe.
Kwa wewe ndo unanistiri mimi. Sio kama mimi nakustiri wewe sasa. Tena mimi nakuonea huruma na hilo komwe lako. Nikikuacha utaenda wapi wewe? Kwa hiyo kae utulie. Ushukuru Mungu umekutana na mwanaume mwenye huruma na kustiri wewe.
Wewe tena usinitishe. Unaniita mimi kome, kuna wenzako wananililia, wanajuta, yani wanajiuliza kwa nini wameniachia nimekaa na wewe hapa. Tena mimi natumia tu ile huruma kuishi na wewe na kustiri stiri humu ndani, unataka kujikuta huna lolote. Naweza nikaondoka na nikaondoka nikaenda kwetu.
Wewe mtuliza komwe hilo, maana ushaanza kulichemsha sasa. Lichemke, mwisho wa siku washa generator lako hapa tukeshe. Babangu yuko wapi kwanza?
Mimi sio mama yake na sijui alipo tena kabisa. Usisubutu kuniulizia huyo mtu wako huyo.
Sasa unavyonikunjia uso utafikiri umelamba limao bichi. Sura yako yenyewe kama unavyoiona, alafu unaikunja manake nini? Si ujibu tu vizuri, kwani kuna shida gani?
Utajua mwenyewe na baba yako. Mimi mshanivuruga, niwachekechekee kwa lipi mimi?
Utaniumiza kichwa. Acha tu niondoke nikapumzike kwanza, mengine yatajulikana.
Hivi binti, hivi unajua kama mimi ni mwenyekiti wako? Licha ya hivyo, hivi unajua kama mimi ni kama baba yako? Sasa huo mdomo unaonifyatulia maneno huo, uchunge sana. Wewe bado sana mtoto mdogo. Sawa? Kwa huo mumbea ombea, angalia usije kakupeleka pabaya wewe.
Ehe, mimi najua kabisa kama wewe ni mwenyekiti na una umri sawa na baba yangu, lakini sasa kama umeshenyentwa tusiseme.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni kuja kunishushua, si ndio? Yaani wewe unatoka huko ulipo na huo mdomo wako unakuja kunishushua mimi mtu mzima, si ndio?
Mimi sijaje kukushushua mzee wangu. Mimi nimekuja hapa kutaka kujua ni kipi kilichokutokea, lakini kusema oh nimekushushua, hayo yaleta wewe sasa.
Hebu ngoja kwanza. Kwa unataka kuniambia kijiji kizima kinajua kwamba mimi nimeshenyetwa au ni ile tu hawana uhakika? Ndio wewe sasa ndo kihelehele ndo unakuja kunichokonoa ukawaambie, si ndio?
Wala hata ni wewe tu hofu yako, ila mimi nimekuja kama wewe mzee wangu, kiongozi wangu, nataka kujua tu ni nini kilichokutokea. Kwa kama ulishenyendwa kweli, niambie ilikuwaje kuwaje, lakini wala sijami kukupeleleza mzee wangu.
Yawezekana kweli hawana uhakika, ni fununu fununu tu, ila wewe cha umbea, Amina cha umbea na mdomo wako huo, najua kabisa wewe unataka uzagaze. Sasa nakwambia hivi, mimi mwenyewe sijui na sina chochote cha kukwambia wewe, maana nakujua vizuri hapa kijijini, cha umbea mkubwa wewe.
Sasa mzee wangu, ukikaa kimya nasaidia nini? Si ni bora useme ukweli ili tujue jinsi ya kukusaidia. Sasa unavokaa kimya unaogopa sijui Amina nitasema hiki. Kusema hiyo ipo tu, lakini tutafute suluhu ndio uniambie ilikuwaje kuwaje.
Wewe hapa hakuna cha ilikuwaje au ilikuwa kuwa hapa. Na ujua mdomo wako huo, unataka uende ukazagaze taarifa huko uambie nitakachokuambia. Siwezi kukuambia na kujua wewe Amina cha umbea, unaga dogo wewe mtoto wewe. Kijiji kizima kinakujua wewe, kipaza sauti wewe.
Haya baba, mimi nikipaza sauti. Haya na wewe je? Kiongozi muoga. Kiongozi unashanyentwa, unategemea sisi unaotuongoza tufanye nini? Unakimbia unapiga makelele, kijiji kizima nakusikia sauti yako wewe. Mimi nakuja hapa kwa upole, kwa ustaarabu kukuuliza, unajifanya oh Amina. Haya sawa baba.
Wewe bwana wewe, unavyopiga hivi kelele anaweza akasikia yule mzee nani, ukaniletea matatizo hapa. Mimi nimekuja hii sehemu ya pembeni kuja kutulia, halafu unakuja unanifuata huku, halafu na unaanza kupiga makelele. Hakija. Haya, unaweza ukaniambia lengo la kukenua meno ni nini sasa? Maana sikuelewi unakuwa kama chizi. Unacheka cheka nini sasa?
Si ni wewe hapo unapomwogopa yule mzee kama simba, eh? Inaonekana alikufanya vibaya, eh? Na hapo bado. Sawa, akija kukuona tena, sidhani kama utapona we mzee.
Yaani wewe licha kuja kuchukua umbea, umekuja kunicheka. Yaani unanipeleleza upeleke umbea, bado unanicheka. Unanishushua mtu mzima. Sasa sikia, naomba upotee kabla sijakasirika. Nisije nikakufanya vibaya nikakushenyenta makofi. Sawa? Mpotea.
Basi baba na wewe, ndio umekuwa mbogo. Naenda.